Kwa hiyo kuruka na ungo sio nini? Sio dhambi. Unaenda wapi? Huo ungo unaenda nao wapi? Kwa nini kila unaloanzisha halitimii? Moja ya mambo muhimu mwanadamu anayotakiwa kujiuliza, kwa nini nikianzisha jambo halifiki mwisho? Yaani mwanadamu timamu lazima ajiulize hilo swali. Na hiyo ndio nguvu ambayo watu wanaitafuta usiku na mchana, ya kuwa na uwezo ambao si wa kawaida, kama hivyo uwezo wa kupaa, uwezo wa kumwambia mtu unakufa kesho na anakufa kweli, na chochote kinachomfanya mtu aishi ni fursa. Ndio maana silaha ni biashara kubwa duniani, madawa ni biashara kubwa duniani, chakula ni biashara kubwa duniani. Biashara tatu kubwa hizo. Mungu awabariki sana. Leo nataka nifundishe jambo muhimu sana katika maisha yetu. Limekuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha ya kila mwanadamu, ambapo muulize mwenzio, kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho?
Kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho?
Yaani muangalie, usiniangalie mimi, si unanijua. Mwambie kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho.
Kwa nini mambo yako huwa hayafiki mwisho?
Mwambie yanaenda vizuri, alafu yakifika, yakikaribia yanaharibika. Muulize kwa nini.
Kwa nini?
Amekujibu? Kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa moja ya vitu muhimu sana katika maisha ni kuwa na uhakika wa jambo unalolifanya. Kwamba najenga hii nyumba iishi, si ndio? Naanzisha hii biashara nipate faida. Usifanye mambo katika dunia ili uonekane. Acha, toka huko. Toka huko. Toka kwenye level ya kufanya mambo ili watu wakuone unafanya. Kuwa kwenye level ya kufanya vitu kwa ajili ya manufaa yako wewe. Yaani unawaogopa hawana muda na wewe. Alafu unaowahofia hawakujui. Alafu unaowahisi watakucheka hawana time na wao, na wao na mambo yao. Kwa hela ikipita dili la hela, kama ni la kuchafuka chafuka. Usiseme watu watanionaje, watakuona hivyo hivyo. Wale waliotudharau au wale wanaotudharau kwa sababu hatuna elimu, kwa sababu hatuna degree kama wao, kwa sababu hatuna kazi kama wao. Nataka nikuhakikishie IPM, ipo siku utakaa nao meza moja mkijadili maisha.
Amen.
Iko hivyo. Iko siku moja utakaa nao mnajadili kabisa maisha. Alafu na wao watakuangalia, huyu si alikuwa boya huyu darasani? Huyu alikuwa hamna kitu huyu. Huyu alikuwa na maisha ya kawaida huyu, nimewezaje kukaa naye? Utamwambia ni mkono wa Mungu umenifikisha hapa.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja?
Amen.
Akili ya darasa na akili ya maisha ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo acha kujikatia tamaa kwa sababu huna shule. Maisha ndo shule. Ukiweza kuyaweza maisha ndo umesoma. Ndo definition zangu hizo sasa, nielewe vizuri. Hatuwadharau wasome, tunawaheshimu. Lakini ukiyaweza maisha wewe ndo umesoma. Elimu yako unatakiwa utuletee kwenye jamii, sawa? Yaani mimi wewe kama ni msomi, ili nikuone wewe ni msomi, nataka usomi wako utatue changamoto za maisha. Sasa kama usomi wa, kwani wamuonage wa raia wanapokuwa wanawashambulia viongozi wa serikali? Kwa nini wanawashambulia? Nyinyi mmesoma, tulitegemea, unaona eh? Tulitegemea. Kwa hiyo unapomuona msomi unategemea kuona mabadiliko. Nenda kule kwa watu kule, nenda Mbezi kule uone barabara zilivyoharibika. Yaani mtu kapaki gari ya milioni 800 lakini barabara yake kununua kifusi cha 300,000 aweke tu Hawezi, wanagombana. Tunakutana na wasomi wanasumbua askari barabarani. Anashuka msomi na huyu anashuka, anamwambia unanijua mimi ni nani? Wasomi hao. Yaani badala watatue changamoto wanazidisha matatizo. Kwa hiyo nilikuwa na slogan za kwamba nitajenga nyumba yangu karibu huko, lakini naona ni ujinga. Nitafute tu hela za kutosha. Nijenge nyumba yangu sehemu ambayo naweza kutengeneza barabara mimi mwenyewe. Sitaki kutegemea tena eti kwamba ukikaa na majirani wa aina fulani, kumbe ni ujinga tu. Wanajenga magorofa kwenda juu, lakini hawawezi kutengeneza barabara ya kupita wao wenyewe. Sasa usomi ni nini? Usomi ni kuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kutatua changamoto hapa duniani. Ndio usomi huo. Sema amina.
Amen.
Unatatuaje changamoto? Tunakupeleka ukasome ili uje kutueleza bwana, hiyo sio hivyo, ni hivi. Unatuambia ni engineer, tunakuamini, unatujengea gorofa linatuua. Sasa yani una akili wewe? Ni msomi. Alafu mafundi wasiokuwa na elimu ndo wanajenga. Mafundi ambao hawana vyeti ndo nimeanza leo hivyo jamani, nieleweke.
Amina.
Mimi huwa naanza mwisho na kuja mwanzo. Sema amina.
Amen.
Elimu yako inatusaidia nini? Mimi siwezi kumheshimu daktari peke yake bila nesi. Kwa sababu anayeshika zaidi kidonda sio daktari, ni nesi. Daktari anakuja kufanya operation, akimaliza muda wote anaagiza tulete, lete, lete. Ni kama tu gereji. Yule fundi mkuu na wale wazee wale. Kina kodia wanatuma tulete namba 4, lete namba 2, lete, wanakutuma. Anaanza akakwambia lete namba 39, lete namba 120, hata kama haipo, akusumbue tu. Sasa ninachotaka kufundisha leo, halo, uko hapa na mimi?
Yes.
Ninachotaka kufundisha leo ni muhimu sana, kwa sababu hii ndio changamoto kubwa sana ya watu wengi duniani. Anaanzisha jambo halifiki mwisho. Wewe sio kama upate hela, hela wewe unapata, lakini una mdudu anayekula hela. Hawa matajiri mnaowaona hawa hawataki bilioni 10 kwako, wanataka 100 na 500 basi. Oh, ukiwa tunaona upo kwenye foleni unashangaa mtu anashusha kioo, naomba, anaichukua, anaanza kunyonya. Hujanielewa bado? Ni 500 inauzwa ile, lakini ni ya tajiri ile. Kwa tajiri kakaa yuko Masaki anasubiri 500 yako wewe ambayo wewe unaidharau. So utajiri ni nini? Ni kukusanya. Ni kuwa na uwezo kufanyaje? Wa kukusanya. Wewe unakusanya nini? Unakuta mtu anapata 100,000, anaidharau, anasema mimi nimepata 100,000. Huna uwezo wa kukusanya. Kama tajiri atakuwa na uwezo wa kukusanya 100,000 kwa watu wengi, huyo atakuwa sio tajiri, atakuwa trilionea. Lakini wewe unakusanya ndogo, unaidharau. Tajiri hataki hela kubwa kwako, anataka kidogo, kwa sababu anajua hichi kidogo hiki nikikikusanya mara nyingi napata mabilioni ya fedha. Kwa nini unaanzisha mambo hayafiki mwisho? Muulize mwenzio kwa mara nyingine, muulize kwa nini unaanzishaga mambo hayafiki mwisho? Unaanzisha nyumba inaishia kwenye renta. Wengine hata kwenye renta haifiki. Msingi tu. Alafu tena unauza kiwanja, unanunua kiwanja alafu unauza. Unaanzisha mahusiano hayafiki kwenye ndoa. Unaishia kubebeshwa mimba, shughuli imekwisha. Kila mwanaume anayekuja anakuacha. Wewe una ubaya gani? Mbona wengine wanaolewa tunawaona huko mpaka unajizuia kucheka usimkufuru Mungu. Kwa nini kila unaloanzisha litimii? Moja ya mambo muhimu mwanadamu anayotakiwa kujiuliza, kwa nini nikianzisha jambo halifiki mwisho? Yaani mwanadamu timamu lazima ajiulize hilo swali. Mimi kila mwanaume ananiacha, mimi nina ubaya gani?
Yaani nina changamoto gani mimi? Swali muhimu hilo la kujiuliza mtu mwenye akili. Mwaka wa 10 huu niko vile vile, napata hela zinapotea, napata hela zinapotea, napata hela zinapotea, naanzisha jambo linakufa, naanzisha jambo linakufa, naanzisha jambo linakufa, naanzisha jambo linakufa. Kila unachokianzisha kinakufa, kila unachokianzisha kinakufa. Kwa nini ukikianzisha jambo haliendi mpaka mwisho? Wewe ni mambo mangapi umeanzisha hayajafika mwisho? Project ngapi wewe umekuwa nazo hazifiki mwisho? Umebakia tu Mr. Project. Mi baba nikikaa sehemu watu wakinisikiliza watu wote wananikubali. Baada ya hapo yani wewe ni mimi, yani baba mimi nikikaa sehemu yani lazima watu yani idea zangu wanazikubali. Sawa, baada ya kuzikubali what is next? Kwa sababu huwezi kuishi kwa ideas. Hatuishi kwa ideas. Mimi mwenyewe nikikupa project zangu hapo utaniona kichaa. Nina project za kutisha hapo. Nikikwambia project zangu utaniona kichaa. Lakini hatuheshimiki duniani kwa kuelezea project ulizonazo. Tunaheshimika duniani kwa project zilizopo kwenye kichwa kuja katika uhalisia. I pray in Jesus name kwamba mawazo ulionayo yaje katika uhalisia in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Asifiwi kiongozi kwa maneno mengi. Ukipita flyover pale unamwona nani? Unamwona JPM. Acha kuzuga. Mheshimuni hata kama amelala. Acha kuzuga. Acheni kuzuga Tanzania, acheni kuzuga. Hizo ndo alama. Tupo duniani kuacha alama. Hatuko duniani kuonesha uwezo tuliokuwa nao. Acha alama. Ukiacha alama, alama haifutiki. Acha alama kwamba huyu mtumishi alikuwa ni msema kweli. Usiogope watu watakupiga vita vipi, watu watakuchukia vipi, usiogope. Focus na unachokiamini. Mimi hata nikianguka leo, sauti yangu haiwezi kukauka. Yaani ninajua hicho kwa sababu moja, ukweli haupotei.
Amen.
Ukweli haupotei. Juzi pale kuna mkutano sijui wa 25 wa nini, Mheshimiwa Rais yuko pale, Rais wa Kenya, Burundi, bwana Rais wa Uganda, lakini watu wanamzungumza Nyerere tu. Kwa nini? Unaweza mkajisaulisha, lakini watu kuna vitu wamefanyiwa hawawezi kusahau. Ndio maana ni vizuri katika maisha mko na mimi hapa au?
Yes.
Ni vizuri katika maisha kutenda mema. Ni vizuri kulikoni kulipiza visasi. Ni vizuri ukaendelea kutenda mema kuliko visasi. Ni vizuri. Ni vizuri kutenda mema. Ni vizuri kutenda wema kuliko visasi. Kwa hiyo mtu una nafasi, una uwezo wa kumfanyia kisasi. Ni bora ustopishe kumfanyia kisasi ukamfanyia wema, kwa sababu hakuna faida kwenye nini? Kwenye kisasi. Ila kuna faida kwenye wema. Kwa hiyo nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akusaidie uendelee kutenda wema katika jina la Yesu.
Amen.
Tenda wema. Maandiko yanasema tendeni wema wala msitarajie kulipwa. Moja ya jambo baya ni hilo, kutaka kutenda wema na kutegemea kulipwa na waliokutendea. Hatuko duniani kutenda mema kwa watu ili watulipe. Nimenunua kiwanja changu, vision nijenge nyumba yangu ya kuishi mimi Peter. Matofali nimejitahidi, haya hapa. Yanaoza, yamebadilika. Nenda kayaone matofali yako bwana. Sasa hivi so ile rangi ya chokaa tena, yamekuwa meusi. Kayaone. Yamebadilika. Kwa nini? Mungu haendi na mtu bila covenant. Lakini leo Roho Mtakatifu unisaidie, unipe hekima namna ya kudadavua haya mambo nataka kuongea leo.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Mzimu usiokujua hauwezi kusaidia. Mtu yuko tayari autukane mwarobaini alafu aiheshimu aspirini. Wakati mama yangu mimi amenipa mwarobaini ukaniponya nikiwa mdogo, leo nautukana. Naongea vitu vigumu sasa. Yes, kila kitu uchawi, kila kitu ushirikina. Ni miti hii. Hii ni miti. Inabebwa Afrika, inapelekwa Ulaya, inaingizwa kwenye mashine, inasagwa, unaletewa tena wewe. Mungu akamwambia Adam, usikula matunda ya miti yote, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuruka angani. Sawa? Kuruka angani sio dhambi. Ni sayansi ya babu zako. Piga kwanza makofi hapo kabla sijaendelea kuongea. Mwezi wa kutukanwa huo. Hawe, huu mwezi wa kutukana tukanwa. Kuruka angani, Yutong, sio dhambi. Inategemea unaruka angani kwenda wapi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaka unafahamu, alikuwa anafatwa, anakimbizwa na maadui. Ikafika sehemu akakutana na pango. Alipokutana na pango, lile pango kulikuwa na buibui. Buibui waliokuwa wamekaa miaka mingi katika hilo eneo. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaingia kwenye pango. Buibui wakarudi kutengeneza lile eneo la shimo kana kwamba hakuingia mtu. Wakafika pale maadui wa Rasulullah, wakasema shetani akasema yupo humu, lakini wale wakasema hakuna namna yoyote mtu anaweza akapita hapa. Na hii buibui inaonekana imekaa ina miaka 1000. Wakaenda. Leo unaitwaje huu? Uchawi. Nimesema naongea maneno magumu, twende taratibu. Milango imefungwa, madirisha yamefungwa, maandiko yanasema ghafla Yesu akafanyaje? Akawatokea. Nikikutokea wewe unasemaje? Nijibu. Sasa mnafuata maandiko yapi? Mimi siwaelewi wa Kristo. Katika masuala ya intelijensia, ukijua sana taarifa za kweli ina riski maisha yako. Kwa hiyo mimi kuna vitu nitakufa navyo kwa ajili ya kuriski au ya kukwepa hatari fulani. Ukiwa na information za kweli nyingi, we ni mtu hatari, unaondolewa. Kila kitu unajua, kila kitu unajifunza. Wakati mwingine jifanye mjinga, acha kuwa front muda wote, sema amina.
Amen.
Kwa hiyo kuruka na ungo sio nini? Sio dhambi. Unaenda wapi? Huo ungo unaenda nao wapi? Kwa hiyo baba unatuambia tukaroge. Si unaona akili yako sasa? Umeona akili yako ilipo? Nimekwambia ukaroge? Nimekwambia huu ni mti wa ujuzi wa mema na nini? Na mabaya. Ni mti wa ujuzi wa mema na weka mwanzo hapa, naongea sana bwana mimi. Weka mwanzo, tunaanzia na mwanzo. Weka mwanzo, ni Biblia hii. Toa hicho kichwa, weka maandiko hapa. Siku saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kazi ya kufanya hivi na hivi. Tuendelee. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba kuifanya. Kwa kuna siku ya kula bata, ya kustarehe. Upo? Ni mbio tu muda wote. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Aden. Mimi natumiaga neno Aden kama in the Greek words. Akapanda mti wa mashariki wa Aden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya Iraki hapo. Kwa hiyo hapa hii bustani ya Eden so haikuwa mbinguni, ilikuwa wapi? Ilikuwa Iraki, Afrika. Kwa hiyo Mungu alikuwa anashuka Afrika. Mungu alikuwa anashuka Afrika.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na wa kufaa wa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nini maana ya ujuzi wa mema na mabaya? Siri hiyo. Mungu hakutaka mwanadamu afanyaje? Ajue siri. Kwa kuna miti ina siri, ambapo kwa wenzetu waganga wanafanyaje sasa? Ili uwe mganga inabidi waje majini wakuingie. Wakikuingia majini wanakuotesha. Yule jini anakuchukua na kuambia nenda. Kwa unapelekwa porini, unapelekwa kwenye location kwa uwezo wa nani? Wa majini. Mpaka hapa unasimama, unaanza kukata miti au kuchimba majani. Linakuchukua tena jini na kupeleka baharini, unaokota kitu fulani. Kwa unaanza uganga kwa uwezo wa nani? Wa majini. Kwa hiyo wenzetu wana majini, sisi inabidi tuwe na sisi nani? Na viumbe malaika wa Mungu wa kukuotesha wewe biashara gani ufanye hapa duniani. Sasa mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, ambapo Mungu alimwambia mwanadamu usile. Haya, walipokula nini kilitokea? Maandiko yanasema wakafumbuliwa macho yao, halafu wakawa uchi. Mchawi anaruka na nguo. Twende taratibu, twende taratibu. Yes, mnasomaga Biblia. Twende taratibu sasa nikufundisha Biblia. Kuna siri gani ya kuwa uchi? Na kuna siri gani ya mchawi kupaa bila nguo? Na kuna siri gani ya kufumbuliwa macho? Na kwa nini huu mti uwe wa ujuzi wa mema na mabaya? Na kwa nini Mungu hakutaka mwanadamu ajue? Shetani ndo alikuja kumfumbulia mwanadamu. Weka Mwanzo 3, tunakwenda kwa maandiko hapo. Weka Mwanzo 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Anamzuga kwanza hapo. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote waweza kula. Ehe. Mwanamke ndio anamwambia nyoka, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Endelea mbele. Nyoka akamwambia, wewe, hey, mwongo huyo, mzushi. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Endelea. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Hivyo unanielewa? Lakini unanielewa? Yute unanielewa? Unanielewa kaka? Mtafumbuliwa nini? Kwa hiyo Mungu hakutaka Adam na Hawa wafanyeje? Wafumbuliwe macho. Hiyo ni siri ambayo shetani alikuwa anaijua, ila mwanadamu hajui. Ila Mungu hakutaka mwanadamu afanyeje? Ajue hiyo siri. Sasa kwa sababu shetani ni mtu wa kufuruga, sasa ngoja nimgombanishe. Bwana, ukila hili tunda, ukila huu mti, ukitumia hii dawa, macho yanafanyaje? Yanafunguka. Unaona? Ndo anasema hapo sasa kwamba Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Maana yake nini? Maana yake kuna viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu anaviona vyote. Kwa kuna vitu ukifanya, ukila huo mti unakuwa unaona vitu ambavyo Mungu ameweka limitation kwamba mwanadamu mwisho hapa, wewe unakwenda extra. Na hiyo ndio nguvu ambayo watu wanaitafuta usiku na mchana, ya kuwa na uwezo ambao si wa kawaida, kama hivyo uwezo wa kupaa, uwezo wa kumwambia mtu unakufa kesho na anakufa kweli. Hakutaka Mungu hivyo mwanadamu ajue. Haya, twende sasa nikuulize swali. Shetani hapa alisema uongo, alisema kweli? Alisema kweli. Kwa hiyo umbea ni nini? Umbea ni ukweli usiotumwa. Acha umbea. Haya, unatakaje? Kwa hiyo unapoona watu wanamwamini shetani, kuna ukweli ambao amefanyaje? Anawaonesha, ijapokuwa ni ukweli wa kumgombanisha yeye na nani? Na Mungu wake. Watu wanapewa mautajiri huko kweli, sio uongo, lakini roho yake ameiuza kwa shetani. Weka andiko hapo, hatuendi kwa maneno hapo. Mwanamke alipoona ya kuwa, akaona bata, Na shetani haya mambo ya kumuonesha muonesha haya hajaanza hapo tu. Hata Yesu alimfuata. Tumeshajifunza hapa. Tumeshajifunza hapa. Alimfuata kwenye Mathayo 4. Akaambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu geuza jiwe liwe mkate. Imeenda akaambia bwana, akamuonesha dunia, ulimwengu na fahari yake yote, akamwambia nisujudie, hivi vyote nimepewa mimi, nisujudie. Kwa shetani anajua siri za mali zinapatikana wapi. Sisi watumishi badala tuhangaike kufunua vitabu, tutafute siri za mali za kukipa kizazi chetu namna gani kitaweza kufanikiwa. Tunakuja na maepo ya upako. Kale bwana maepo usinichukie, nenda kachukue huko wanayo. Kama ndio mafanikio yako hivyo, kama ndio utajiri huko hivyo. Nakupa siri brother, nakupa kanuni, nakupa kodi za kutoboa kimaisha, sio mihemuko. Sema amina mtu wa Mungu. Amina gani hiyo? Amina hiyo. Watu walisafiri, watu walikwenda mbali kutafuta siri. Mama yetu ametoka Ethiopia anamfuata Mfalme Suleiman. Hakwenda kutafuta mapenzi, lakini tu alijikuta tu bwana mimi nakuzawadia. Ndio hivyo. Akarudi na siri. Kwa hiyo yule Malkia wa Sheba amerudi Afrika ana siri ya nani? Ya Mfalme Suleiman. Kwa hiyo Mfalme Suleiman ni nani? Ni nani Mfalme Suleiman? Sio babu yetu, ni nani? Ni baba yule, ni baba. Kazana mama yetu. Mama yetu ni Ethiopia, ni Afrika, ni Ulaya. Kwa hiyo Mfalme Suleiman amezaa na nani? Na Afrika. Kwa hiyo Suleiman ni baba yetu, kazaa na mama yetu. Wewe kama unataka kujipendekeza haya, mimi baba yangu. Sema amina. Hakuna urithi unaotoka kwa babu kwenda kwa mjukuu. Urithi unatoka kwa baba kwenda kwa nani? Kwa mtoto. Wako watoto wa Suleiman Kenya pale. Wewe ni Mkenya. Ni mtoto wa Suleiman, wewe hujijui tu. Kwani Ethiopia hawatokagi wa Ethiopia kule wanakuja Kenya? Ndio generation imesambaa. Mfalme Suleiman ana watoto wengi Afrika. Wakina Salah wale wanacheza mpira wale. Mtoto wa Suleiman, mjukuu wake yule. Lakini nani wa kusema haya? Hakuna. Ndio maana mimi siwezi kumchukia Mwarabu, kwa sababu najua nikimchukia Mwarabu nimemchukia ndugu yangu. Nikimchukia Muislamu nimemchukia ndugu yangu. Listen to me. Ibrahimu baba yetu wa imani alizaa, alikuwa na mke anaitwa nani? Sara. Sara akafa, Ibrahimu akanunua shamba. Ipo kwenye maandiko. Aliponunua shamba, ikiwa mama yetu wa imani Sara amekufa, nini kikatokea? Ibrahimu akafanyaje? Ibrahimu akaoa mke wangapi? Mke mwingine wa pili baada ya Sara kufanyaje? Kufa. Yule mwanamke aliyeolewa alikuwa na asili ya nini? Ya Arabu. Ndio kikaja kizazi cha nini? Cha Kiarabu. Ambapo kwenye hicho kizazi cha Kiarabu ndo akazaliwa nani? Ndo wakaja kina nani? Wakina Uislamu. Kwa Muislamu na Myahudi ni nani? Ndugu. Kwa hiyo wewe ukimpiga Muislamu unampiga nani? Unampiga ndugu yako. Na Muislamu akimpiga Myahudi anampiga nani? Anampiga ndugu yake. Wanagombania ardhi ya baba yao. Nani? Ibrahim. Makofi tena hapo. Usipoyaelewa haya utaishi kwenye chuki. Usipoyaelewa haya utaishi kwenye chuki. Sasa Ibrahimu ana watoto wawili. Mmoja anaitwa Palestina, mmoja anaitwa Israeli. Alafu mwingine pia anaitwa nani? Anaitwa Mkristo. Ana watoto watatu wanaogombana, wanagombania ardhi moja ya baba mmoja. Hawa wanataka msikiti, wanaitwa Waislamu wao, msikiti wa Masjid al-Aqsa. Anasema umetakasika msikiti. Illa al-Masjid al-Aqsa alladhi baraknahu hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Msikiti wa Masjid al-Aqsa, Waislamu wao. Wayahudi hekalu la Suleiman. Wakristo wana kaburi la Yesu ndani ya ardhi moja. Ndugu, usinifundishe chuki mimi, usinifundishe chuki. Oyo, kama umefundishwa na mchungaji wako uchukie watu, wachukie, lakini mimi never.
Sitakaa nimchukie mwanadamu mwenzangu, kwa sababu najua nikimchukia najichukia mimi mwenyewe. Tupate viongozi watakaotufundisha upendo. Tupate viongozi watakaotufundisha muunganiko. Tupate viongozi watakaotufundisha huyu ni mwanadamu mwenzio. Imagine leo mtu anamuua mwenzie kwa sababu ya dini. Ni imani gani? Ni upendo upi uliofundishwa? Kwa hiyo katika maisha brother, unapokutana na mtu anafanya vituko kwenye jamii, inadepend amefundishwaje, au inadepend Mungu amemfunulia katika uelewa upi katika Mungu. Inadepend baba yako wa kiroho ni nani? Your spiritual father yukoje? Inadepend mama yako mzazi aliyekulea amekuelekeza nini juu ya watu duniani. Inadepend. Mimi babu yangu amenifundisha, ukimwona mtu mzima msaidie, mbebee mzigo, akikuuliza msikilize. Nimefundishwa ukimwona mtu anapata shida ndio maana lazima nisimame hata iweje. Inategemea umefundishwaje. Kwa sababu kumsaidia mtu ni sawabu, kumsaidia mtu ni baraka, sio kujipendekeza. Upotezi kitu kaka. Maandiko yanasema Yesu akaulizwa, na mwenzangu ni nani? Akasema mtu mmoja alikuwa anatoka Yeriko kwenda hivi na hivi, alipofika njiani akavamiwa na kundi la majambazi. Walikuwepo zamani ya majambazi, watembea na pistol. Sema amina. Majambazi walikuwepo toka zamani. Jamani, sasa hivi mimi nimeamka tena. Nimeanza mimi na mke wangu. Sema amina. Tukiamka asubuhi tunatroti kidogo kabla tunywe chai. Mnaona ananifundisha karate mama yenu sasa hivi. Sema amina. Ni master yule. Pigeni makofi pale. Hana wahuni wamekuwa wengi kaka. Huwezi kutembea na protocol kila sehemu. Kuwa fiti. Mimi sitaki kufa kizembe, tuwane. Sema amina. Aka mtu anakuja tu, haya nakufa. Hapana. Tusumbuane kwanza vya kutosha. Sema amina. Usiwe mzembe mzembe. Wokovu sio uzembe. Ulokole sio uzembe. Umefundishwa vibaya tu. Uniibii simu mimi nakuacha. Uniibii. Sema amina. Yaani unipokonye simu yangu mpya. Kwa jina la Yesu utaokoka tu, tutalipana mbinguni. Mimi sinaga mbinguni. Sema amina. Tunalipana hapa hapa brother. Na kwenda mahakamani sio dhambi, wala kwenda polisi sio dhambi, kwa haki yako. Hawa watu wanatuonaga sisi kama wajinga, wanataka kutuburuza wanavyotaka. Ni mchungaji yule, ameokoka yule, hawezi kufanya hivyo. Hamnaga hivyo vitu. Ili kanisa lisinge kuwepo hapa. Tuna majirani wengine vichwa vigumu, walitusumbua hapa. Ibidi combination namba 3 zitumike ili mambo yaende. Ufalme huu utatekwa na watu wenye nguvu. Sio nguvu ya roho peke yake, hata ya mwili pia. Sio kila sehemu ya kutumia nguvu ya rohoni. Wakati mwingine unatakiwa kutumia nguvu ya mwili. Sema amina. Na huu mwaka tushakubaliana huu, sawa? Tunaenda kuanza mwaka mpya 2025. Tumekubaliana Embassy of God, tumekubaliana watoto wa IPM. Mazoezi. So unakuja hapa huna hata kifua. Na wafundisha wanangu ni muhimu upige hata push up. So unakuwa kifua kiko flat hivi, unatembea hivi, sasa una nini? Una kibiongo? Tembea hivi mtoto wa kiume, sema amina. Unaniangalia, una kifua nini? Piga push up, unaamka asubuhi piga push up zako 50, unaoga unakuja kanisani, unakwenda kazini. Sio unakuwa mnyonge mnyonge. Hawa watoto wa kike hawaambii tu, mtu mwenye kifua na mvuto wake, hawaambii tu amekaa kimya hapo. Sema naongea uongo wa mama zangu. Kifua kaa tongwa kaka. Yaani wewe una matiti naye, wife naye ana matiti, naona matiti naye amechomoka hivi. Piga push up, kifua kikae vizuri iko. Na niangalie. Atalala kwenye mgongo. Haya. Maana unatulisha mgongo hivi. Maandiko yanasema Samsoni alikuwa na nguvu. Si ndio? Ni vizuri mtumishi, ni vizuri kuwa na afya njema, ni vizuri. Afya njema inakufanya hata kuwa active muda wote. Sema amina. Afya njema, nunua kamba yako, fanya mazoezi. Tafuta trainer, fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Tumekubaliana Helen, fanya mazoezi. Hata kuwa na nyama zembe zembe, fanya mazoezi.
Nyie protocol ndo kabisa. Usinijie na tumbo hapa 2025. Sema amina. Na kula kula machipsi tu, kuleni vyakula kwa sasa unijie hivi 2025 sikuombei. Weka hapo andiko. Nilikuwa nakufundisha nini? Nimewachanganya, lazima niwachanganye na nitawachanganya zaidi. Kuwa fiti mtu wa Mungu. Hata vibaka hawa hawamwibiagi mtu hivi hivi, unamwangalia kwanza. Na cheki, unaona try ilivyokaa, buy ilivyokaa, shoulder. Maumivu pale. Haji. Lakini anakuangalia umekaa kinyonge nyonge tu, unatembea tembea hivi, unatupa tupa mikono. Haiko hivyo. Mimi nimeanza kufundishwa karate na Waislamu nikiwa mdogo, nafundishwa michezo hiyo. Tunakuwa nayo hivi. Kwa mimi nawakuaga naonea huruma sana wanaotaka kunifuatafuata ovyo ovyo. Ujipange, nakupa taarifa mapema. Oh, atakuwa ni mchungaji kaokoka. Ni kweli nimeokoka, lakini michezo haijaokoka. Michezo ipo tu, haina wokovu. Sema amina. Mwambie mwenzi wewe umuonioni alifu alifu. Wewe mwambie mwenzi umuonioni. Na mwalimu wangu yule pale katulia. Mpigeni makofi kwa mara nyingine tena. Muoneni mama yenu tu hivyo anaruka mpaka juu za ninjas. Ila anaangukia kitandani. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliutoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Nafikiri hapa ndo polisi waliipata hii. Ukimkosa mama, ukimkosa baba mchukue mama. Mama atajua tu mume wake alipo, mpaka anampa chakula. Nafikiri waliichukua hapa. Wakafumbuliwa macho wote. Mti huo ukila macho yanafumbuka. Mti huo ukila macho yanafumbuka. Anao Mungu, anaumiliki Mungu, ameupanda Mungu. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi. Wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo. Nafikiri kwa nini Wachina wako wengi? Hawafi ovyo. Kuna Wachina kule wazee wana miaka 180 wako China. China kuna wazee wenye miaka 180. Mtu anaishi karne mbili wako China. Kwa nini? Hawajadharau majani. Hawajadharau asili. Muulize mwenye akili atakwambia ninayoongea. Asiye na akili atakwambia na kufundisha ushirikina. Lakini mwenye akili atakwambia kwa nini. Na ndo watu wengi Wachina ni wengi duniani, lakini wanaishi maisha marefu kwa sababu hawajadharau asili. Hii ninayokufundisha hapa ambayo ipo ndani ya vitabu vya nini? Vya dini. Wewe ndio uko hapa. Kila kitu siwezi kuzaa mimi. Siwezi kuzaa. Si, ni maoperation, ni tumbo linakatwa katwa muda wote, ni kukatwa katwa, mtoto wa kwanza, wapi, mtoto wa tatu, kila kitu ni kukatwa katwa. Utakuwa salama? Utakuwa salama? Tunaheshimu dawa zetu, lakini ni salama? Asili ya muitaki. Ukatoliki una miaka 160 nchini. Manake karne mbili hazijafika. Babu yako alipoumwa alitumia nini? Alipotaka baraka alitumia nini? Ni maneno magumu hayo. Nakwambia ukweli, dini haina karne mbili Tanzania. Haina karne mbili. Msalaba wa kwanza wa Katoliki umewekwa Bagamoyo. Nenda pale, haturopoki sisi. Hatuna muda tu wa kukuelezea elimu zetu. Lakini maneno tunayoyatoa kwenye kinywa, mwenye akili atajua hii ni level gani naongea. Sema amina. Msalaba wa kwanza kusimikwa Tanzania, kwamba Ukristo umeingia Tanzania, umesimikwa Bagamoyo na huko mpaka leo pale. Una miaka 160 Tanzania. Manake ni karne mbili. Tuchukulie karne mbili. Karne moja ni miaka 100. Basi tuwaongezee karne mbili. Babu yake babu yako alipotaka baraka kwa Mungu aliomba nini? Alitumia nini? Ni lazima usinielewe. Mimi naongea vitu vingine hapa. Mti huo mtu akatumia akafumbuliwa macho. Hizi siri ziko wapi? Ni mti gani huu? Kule mbele, ona huko mbele huo mti mwingine, ona huo mti mwingine. Weka hapo tuone huo mti mwingine maajabu yake.
Wewe unamzidi nini Mchina wewe? Una elimu gani ya kumzidi Mchina? Mtu anatoa hela yako bila wewe kujua, unamzidi nini? Nani duniani anamzidi Mchina kwa hela? Nitajie. Ni IT yupi duniani anamzidi IT wa China? Lakini hawadharau asili. Leo ukitumia tu mwarobaini kunywa kama dawa, unaambiwa wewe mshirikina. Mimi nimetumia mwarobaini. Wangapi wametumia mwarobaini hapa? Sasa kaubonde bonde afu unywe watu wakute mamiti miti ndani. Upewe jina jipya. Amkeni Afrika. Hizi mila zetu na mila zenu asili, na hizi mila asili zote ziko kwenye nini? Kwenye vitabu vya Mungu. Watu walikuwa wanachukua humu wanatumia, matokeo yanakuja. Leo naambiwa upewe ndizi ya upako. Unarudi nyumbani unikujamba tuna maepo ya upako. Ni maneno magumu lakini yabebeni. Hata kama hatawasaidia leo, maybe kuna kizazi kitakuja kitakaa YouTube, kitamsikiliza IPM, watanufaika na haya ninayoongea. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanafanyaje? Wanaonana na Mungu, wanazungumza vizuri. Baada ya kula mti ule wa maajabu, huo ni mti unaitwa wa ujuzi. Elewa neno ujuzi. Kule Kiingereza nasema to the knowledge, ni mti wa ujuzi, wa maarifa. Bwana akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Anamzuga tu. Sasa Mungu asijue Adamu yuko wapi? Ila anamzuga amuone. Ameshajua siri au hajajua, anamzuga. Uko wapi? Akasema niliposikia sauti yako, kumbe Mungu ana sauti. Niliposikia sauti yako bustanini nikaogopa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na mtu zamani. Ila leo ukimwambia mtu nimesikia sauti ya Mungu, ondoka tukuseme bwana chizi wewe. Weka andiko. Akasema nimesikia sauti ya bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Kashakula tunda mti, sio kuzini mlivyofundishwa na wachungaji wenu. Adamu hakuzini, umzini mke wako. Mwanzo 2:18. Mungu aliona si vyema mtu huyu awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana akamtafutia mwanamke. Adamu akapigwa usingizi nusu kaputi, akalala. Mungu akafanya operation, akatoa ubavu, akautengeneza mtu. Baada ya hapo usingizi ulipoisha, Adamu alipoamka akakutana na mwanamke mbele yake amesimama akiwa uchi. Wewe ukikutana na mwanamke chumbani yuko uchi, unafanyaje? Cheka tu, tamlaumu tu Baltazari. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa huu uchi? Je, umekula we matunda ya mti niliyokuagiza usile? Kumbe hakuna maisha bila masharti. Hakuna maisha bila nini? Bila masharti. Mungu atembei na mtu bila nini? Agano. Ndio maana watu wanakuja hapa na waangalia tu, baba nimekuja na mradi, na muangalia hata mahudhurio yake ya ibada. Leo yupo, kesho hayupo. Leo yupo, na kuangalia. Mimi nina faida na wewe brother. Naona faida na mimi. Mimi kuna kitu nakihitaji kwako na wewe kuna kitu nakihitaji kwangu. Mimi ninachokihitaji kwako sio hela, kwa sababu wewe huna hela kunipa mimi. Ila ninachokihitaji kwako wewe ni commitment yako na hii madhabahu hapa. Kukuona kila Jumapili, kukuona kila Ijumaa. Hakuna mganga atakuhudumia wewe bila covenant. Hakuna. Ndio maana mambo yenu hayadumu. Nimeenda kwa waganga, umeenda kwa waganga ulidumu? Mganga anataka uhusiano, mizimu ikuzoee ili iendelee kukupa hela. Unaenda unaichukua mizimu, wiki mbili umeiacha, umeingia msikitini. Wiki mbili umeiacha, umeingia kanisani. Sema, he, huyu sio mwenzetu bwana. Sisi tunataka mtu wa kukubaliana naye moja kwa moja. Weka hapo. Adam akasema, huyo mwanamke aliyenipa, wanarushana mipira pamoja na huyo hivi na hivi, akanipa matunda haya ya mti huu nikala. Acha kumlaumu mwanamke. Ukishinda majukumu yako kubali umeshindwa tu. Oh, mimi ningefanikiwa sana lakini kulikuwa na mjomba wangu. Acha kulaumu watu. Hii dunia hufanikiwi kwa sababu ya watu.
Sema amina.
Amen.
Nakufundisha mapema. Ukimwona mwanamke umuelewi, mpige chini mapema. Tafuta mwanamke unayemuelewa uishi naye. Ni maneno magumu. Mimi huwa siongei maneno sio haki ya Mungu. Yaani mimi mpaka natamani ningekuwa tu na waumini wa aina fulani, yani ambao wamechanganyikiwa kama mimi. Yaani mimi sitaki kuongea maneno ya kawaida. Jamaa mmoja akanipigia simu, ambia hivi IPM hao jamaa wanakuelewa? Nikamwambia wana wako na yaani akaniambia wanakuelewa hao kwa unayoyaongea. Mko miaka 10 mnapigana tu ndani. Miaka 10 mnapigana, ndoa hiyo. Miaka yenyewe iko wapi? Maisha yenyewe yako wapi ya kupigana? Tafuta mwanamke aeleweki, mwambie kaka, niache. Na wewe dada hivyo hivyo, unakuwa na mwanaume ni kasongo, mwambie mwe kasongo yeye, nenda. Sema amina. Mnang'ang'aniana nini? Mama yako tu umemwacha na ndo alikuzaa. Takuwa huyo mtu. Mtu anakushikia visu, anataka kukuua. Ndakuua, ndakuua mara ya kwanza. Unataka fanyeje? Ndakuua mara ya pili, umo tu, ndakuua mara umo tu, umeng'ang'ania. Penzi joto, penzi baridi. MB dog. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa. Sasa pointi yangu sio huku. Pointi yangu ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nini maana ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Kwa nini Mungu alimkataza mwanadamu asile, asiusogelee? Mboga hizi watakuwa wale tembo. Na Mungu amemruhusu tembo asile nyama, atakufa. Ukiwa na mwili mkubwa punguza nyama. Mchaga. Nakwambia ukweli. Ni science ndogo tu. Mimi sikuaga hivi, sikuaga futu hivi, ni mama yenu. Ukishaoa Mchaga ni shida. Kila siku mboga, nyama. Nyama kila siku anapika nyama asubuhi hadi chai kuna nyama. Na nisipokula naambia mume wangu umeanza kunidharau. Na mimi kama msukule dainama tutakula. Ndo niko hapa. Sema amina. Imagine tembo na uzito wake ule. Ana survive. Why? Anakula majani. Kule mwe mnakula majani. Ukila majani hata hali yako ya hewa ile unaitoa ile inakuwa ina nafuu. Tulikuwa na mwanafunzi darasani, haki ya Mungu. Pita mjai kuwa na wewe mwanafunzi. Akijamba huyo mwalimu anatoka. Ulikuwa na mwalimu mmoja wa hesabu mbishi mbishi, mafimbo fimbo. Basi ulikuwa anamwambia oya Meja boy. Toe kwanza huyo. Yuto amkuwa naye huyo. Amkuwa naye. Hivi amnaka wanafunzi wa namna hiyo jamani? Yaani huyo akifanya tukio lake ni darasa zima. Teacher akai nakwambia. Yaani akiingia tu anajifanya fanya, unajua hesabu hii 4 jumlisha anashusha pale, anatuchanganya hesabu refu kutoka juu linashuka mpaka chini, mpaka ukirudi juu katika tumesahau. Tunageuka tu hivi. Meja bomb ano so Iraq, Iran, Ukraine, ile. Baba sijui anakula nini yule dogo. Sasa mboga hakuna, ukiwa mboga hakuna ndio hivyo. Kwa tembo anaishi maisha marefu kwa sababu ya nini? Majani. Majani. Kula majani. Nielewe sasa majani. Sema kumbe imeruhusiwa, sio majani hayo. Majani mboga. Tunaongoza watu wa aina zote kaka. Hatuyajui mambo ya roho kwa sababu hatuna viumbe vya kufanyaje, vya kutufundisha hayo mambo ya roho. Tunafundishwa na wachungaji, tunapapasa tu hivi. Huwezi kujua mambo ya rohoni wewe kwa kupapasa. Ujue uchawi kwa kusimuliwa? Ujui uchawi kwa kusimuliwa. Nenda makaburini, fua nguo, ufundishwe, kaa hapo. Gia ni hili hapa, kalio la albino, piga oni. Sikio hili ndo taa. Unabidi ufundishwe juu ya kaburi. Unafundishwa hivi? Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Usisahau mwanzoni shetani alimwambia Hawa kwamba Mungu anaogopa Mkila matunda mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo hapo tena Mungu mwenyewe ndo anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Yaani kuna siri ambayo mwanadamu alifanyaje? Aliijua. Sasa tuko pamoja? Ambayo Mungu hakutaka afanyaje? Aijue. Kujua siri za matajiri ni hatari katika maisha. Ukizijua kaa kimya. Nimeeleweka hapo? Nina faili lake, utakufa. Halo, kuna message nzito hapo. Kuna ujumbe mzito hapo. Bwana Mungu anasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi, malizia, milele. Kuna mti kumbe ukila unafanyaje? Unaishi milele. Uko wapi huo mti? Uko wapi mti huu? Tunautaka huu mti. Wachungaji watuoneshe uko wapi. Tusife. Kwamba ukila huo mti unaishi milele. Tafuteni fursa watu wa Mungu za kutatua migogoro ya watu. Hela ipo kwenye chakula na kujinusuru kufa. Mambo mawili hayo na starehe matatu. Mwanadamu ana mambo matatu: asife, ale na starehe. Mambo matatu. Kwa ukitafuta utajiri piga hizo engo. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Sasa namaanisha nini hapa? Uza chakula. Chochote kinachomfanya mtu ale ni fursa. Chochote kinachomfanya mtu astarehe ni fursa. Na chochote kinachomfanya mtu aishi ni fursa. Ndio maana silaha ni biashara kubwa duniani. Madawa ni biashara kubwa duniani. Chakula ni biashara kubwa duniani. Biashara tatu kubwa hizo. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaogopa kufa, ndio wanakimbilia dawa. Mtu anataka kuishi, unafungua duka la dawa, unakwenda kuliweka Masaki, watu wenye viburi kule, barabara zenyewe mbovu, ndio yale yale Masaki, barabara mbovu. Yaani kuna vitu mpaka mimi sielewagi yani. Unashindwa na Tandale kwa Binyau. Wangapi wanapajua kwa Binyau? Tunapita, tunatereza, tunapita lami tu. Lakini fika Masaki wanaoitambia, wanaovimba nayo. Anajiuliza wasomi wana nini? Watu wenyewe wana shida gani? Kuzuia kufa, biashara ya kwanza. Biashara kubwa hiyo, biashara kubwa, kuzuia kufa. Kila mtu hataki kufa, hata mchungaji hataki kufa. Kuna clip moja niliona mchungaji mmoja alikuwa kwenye mazishi. Kwa anazikazika, anazika, anazikazika, anazikazika. Sasa kwenye kutia udongo pale wamemchukulia chepe, sasa ndo aanze. Sasa si makaburini wamechimbwa chimbwa. Mungu. Lakini alitumia Kiingereza. My God. Katupa Biblia wewe usicheze. Katupa udi ule. Katupa vitu vyote mkononi. Sasa watu wakaanza kusema, kwa sababu mwanzo alikuwa anafundisha msiogope kufa. Kikubwa ufe ukiwa kwenye Kristo umelala. Waliokufa hawajafa wamelala. Amelala mtu amki. Amelala usingizi. Lakini yeye alipotaka kuteleza kuingia mle akaanza kupiga kelele aokolewe. Kaka, kufa hakuna mazoea. Ndio maana hamna anayekufa hanyi. Na ni siri hiyo nawapa sasa. Hufi bila kunya. Lazima ujisaidie haja kubwa. Huamini yani mpaka unajisaidia. Nakufa kweli? Hakuna. So ukifanya hiyo biashara ya kuzuia kufa, Kwamba bwana natengeneza kifaa hichi, kifaa ukitumia unazuia hivi. Watu wako busy wanataka hivyo vitu. Chakula, tengeneza mazingira ya chakula kizuri, kielezee chakula chako. Kingine starehe, tafuta sehemu za starehe. Watu wanatafuta sehemu za starehe. Inafika Jumapili watu wanahaa kwenye mitandao, wana Google namna chakula kizuri hivi. Na watu wanataka, watu wakishapata hela wanataka, watu wakishapata hela wana vitu hivi vitatu. La kwanza awe salama, la pili ale, la tatu afanyaje? Kwa hiyo weka hapo, huyu mwanadamu alifumbuliwa macho na Mungu, afu Mungu akatamka hayo maneno hapo. Kwa hiyo Mungu akamtoa katika bustani, kwa sababu kwenye bustani kuna siri. Niambie, kwa nini Iraq ilichakazwa vile? Nini kilikuwa kinatafutwa? Osama kafa, lakini bado watu wameganda pale mpaka leo. Amka Afrika. Jamani, sikafa. Sikafa. Na Korani yake ina doko. Aliacha Korani yake. Ndio mnaitafuta kwenye andaki chini. Ndo najaribu kupunguza ujuaji sasa. Kuna mengine sasa napitiliza na tastaki. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Anatolewa kwenye bata sasa. Basi akamfukuza huyo mtu, akawaweka makerubi. Eneo linaanza kulindwa na viumbe usivyovitaka wewe. Mungu anavitumia. Mungu jeshi lake sio watu. Mungu jeshi lake ni nini? Ni malaika, ni makerubi ambao wewe watumii. Imagine unataka kufanya biashara na mtu ambaye hamuamini Mungu, hutoweza kujilinda na yeye isipokuwa viumbe wa Mungu kukusaidia. Na swala la biashara halina dini. Ndio maana Samia anapiga picha na Papa. Amka. Yule ni rais wa nchi. Lazima akutane na viongozi wa dunia. Swala la dini na biashara ni vitu viwili tofauti. Na mmeferi hapo kwa sababu mnaingiza dini na nini? Na business. Hakuna hela iliyookoka. Umeokoka wewe. Sema amina. Mimi siwezi kufanya naye kazi, ni Muislamu. Kama ana akili mweke kaka. Na usimnyime uhuru wa imani yake. Akitaka kuswali aswali. Anawezaje kutaja jina la Allah kwenye eneo langu la biashara? Hapana. Wasingekaa wabunge pale bungeni. Amka. Ni swala la uwe. Inabidi akili yako iamke kunielewa. Mungu akusaidie. Kwa sababu wengine nimeona some of us kwamba hakuna, unawakuta wako serious kabisa na wana masauti makubwa, hakuna kufanya biashara na mtu ambaye si wa imani yako. Kwa sababu unapokuwa unamwakilisha Mungu wako pale na yeye akamwakilisha Mungu wake pale, haleluya, maana yake kaka, tuambie kama ni Michael, acha kutuletea mbwembwe bwana. Kama ni Jackson tuambie uanze kusheki. Biashara na dini. Wewe unapofanya kazi hamna Waislamu? Mbona uache kazi sasa? Unataka kuwa mbunge, utaingia bungeni? Amkeni. Amkeni kabisa, amkeni. Nakufa masikini kwa kujitenga tenga hivyo. Mimi kijana wangu wa garden pale nyumbani ni Muislamu na anafanya the best. Nilimweka mlokole akaanza kuimba tenzi. Maji yanajaa kwenye swimming pool yanamwagika. Nikamwambia haya, nenda kaimbe tenzi nje huko.
Muda wa kufanya garden, kurekebisha garden, amwagie vizuri kwa wakati, yupo sinipite moko ozai unisaikeye na mbwembwe, ana mbwembwe. Unapozurai, unapozurai. Nikamwambia haya kazurure nje huko sasa. Mambo ya kipumbavu. Wewe unajua swimming pool mpaka ijae ni bili kiasi gani? Akamweka Muislamu pale, kijana wa watu anapiga kazi vizuri. Na Ijumaa na mruhusu nenda kaswali. Huyo anaenda zake Ijumaa msikitini, simzuii. Ni mfanyakazi wangu lakini simbani imani yake. Anaamini imani yake. Sasa mchungaji gani anaweza kamweka mfanyakazi wa Kiislamu kwa nyumba yake? Mchungaji yupi anaweza kubali kumweka mfanyakazi nyumbani kwake wa imani nyingine? Inabidi uame, yani kuna kuvuka level. Tunaita level ya 12 ya uelewa. Hiyo ikifika level ya 12 ya uelewa, hutomlaumu rais kwenye mambo mengi. Kuna vitu utaanza kuvielewa, utakaa kimya. Utaona msafara wa Samia Suluhu Hassan unapita gari 100, hutolaumu kwa sababu umefika hiyo level. Unakuta kuna waziri pale, kuna naibu waziri pale, unakuta spika kamshindikiza, unakuta labda pale kuna makamu wa rais, unakuta kuna waziri mkuu, unakuta kuna wizara ya afya, kuna wizara ya madini, wanakwenda kuzindua jambo fulani. Huwezi kulaumu. Naambia okay, ni gari kweli 100 lakini wizara tofauti. Level. Wewe si hujui anatumia mafuta. Level. Sema amina. Kuna level ya vitu. Mungu akusaidie ufike hizo level za juu. Level tu ya kuelewa mambo tu. Ushaelewa tu mambo wala una relax. Lakini usipoelewa utakuwa mtu wa kulalamika siku zote. Basi akamfukuza huyo mtu aliyemweka, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upande wa moto uliogeuka huku na upande wa moto. Ni upanga? Okay, sawa. Upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Yaani kulikuwa na upanga, huo upanga kazi yake unafanyaje? Unageuka pa, yani kama zile nini kamera zile zinazokuwa zinageuka hivi. Unaona vizuri? Kuna zile zinakaa moja kwa moja afu kuna zile zinatembea. Sasa huu upanga ulikuwa unatembea hivi, unageuka hivi, unageuka hivi, kuilinda njia ya mti wa uzima. Na makerubi malaika viumbe. Mungu akaamua kuona huyu jamaa asije akamfunulia akamlagai tena mwanadamu kwa njia nyingine, akamueleza sio uongo, akamueleza nini? Ukweli mwingine. Akala mti wa uzima akaishi milele. Kwa hiyo nini tufanye? Mtimue. Ukiwa kwenye kampuni ya watu, hata kama kuna vitu unavijua, fanyaje? Kaa kimya. Mnafukuzwa kwenye mambo mengi kwa sababu mnafunguka mno. Bosi, nimekuona jamaa ulivyokuwa na secretary, nimekujua. Lakini naye taratibu. Watu hawataki siri zao kujulikana jamani. Kwepa hicho kitu. Utakufa. Watu wanakuua, siri zinatunzwa. Umemkuta mme wa mtu, kweli kabisa ni mme wa mtu, umetumwa ukatoa taarifa, umbea. Mama, sikiza nikwambie nakupenda. Siwezi kukaa na hichi kitu mama. Haya. Huyo anayemwambia naye anakuja kuniambia kwa sababu naye hawezi kukaa nacho rohoni. Lazima aje amwambie muhusika, mume wangu, nimekaa na wewe mwaka mzima, nimeona leo nikwambie. Na wewe hutokubali mpaka ujue imetoka wapi. Kwambia mimi nataka tu aliyekwambia ndo nifunguke. Sasa na yeye atataka kufanyaje? Kutaka kuijua hiyo taarifa, wewe ukiri kweli au sio kweli, itabidi amtaje. Ogopa wapenzi. Ogopa wapenzi. Mimi ndo maana sishauri wapenzi. Kuna mambo mimi siwashauri. Binti mmoja nikamwambia, bwana mwanangu alikuja, baba huyu anafaa au hafai? Hayo mambo nishagaacha sasa hivi. Nishaacha kabisa. Baba huyu anafaa au hafai? Nikamwambia huyu anafaa, ila kwa roho yake hawezi kukubali wewe kwa sababu una mtoto. Kwa sababu hakukubali kwa sababu una mtoto, atakusumbua mbele. Hata mwanaume anayekukubali wewe na anajua una mtoto. Sawa baba, nimekuelewa, atakuwa basi hafai. Jioni naona kwenye status Mwanadamu anaweza akasema lakini Mungu anayo yake. Nikaona inatosha. Mwambie mwenzio inatosha. Unanisuta tena. Kwa hiyo wakijaga hapa, naomba unisaidie baba, unaonaje huyu mtu anafaa au hafai? Naambia nipe miaka miwili nimuulize Mungu. Ndo level, si ndio unafanya huduma, unafanya huduma, kadri unavyozidi kufanya huduma unapanda level ya uelewa na namna ya kusolve mambo. Aka malizana naye mwenyewe tu ndugu yangu. Wewe njooni niambie tunataka tuoane. Hapo sawa. Lakini tena eti unamuonaje huyo? Alafu nigonge dongo kwenye status. Hatari sana. Kuna kurasa ambazo zimetolewa hapo Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Hizi kurasa zinaelezea namna ya kutumia hii miti ili maajabu yafanyeje, yaonekane hapa duniani. Lakini siri muhimu katika maisha yako ni namna ya kuweza kuoperate wewe na viumbe, nikimaanisha malaika wa Mungu. Unaelewa vizuri? Kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvitumia au kuvijua kwa sababu wewe huna uelewa au elimu hiyo. Wako waganga, natolea mfano sana hivyo vitu kwa sababu navielewa. Wako waganga ambao hawezi kutibu mpaka shetani afanyaje? Ampande kichwani, yani yule jini apande. Yule jini akipanda, na 100% waganga wote wanafanya hivyo. Unapokwenda kwa mganga Indaba, tunamkuta mzee wa Indaba, si ndio? Kaka Indaba, si ndio? Mganga, si ndio? Sasa huyu mganga anapokuwa anafanya vile, anakoroma, sio yeye, ni yule jini anayekuwa ndani yake. Ndio maana mganga anakuambia twende kwenye kilinge, kwa sababu akiingia kwenye kilinge, kile kilinge kina nini? Kina viumbe. Lakini zile ni chan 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 chan, unazijua zile nyanga zile, si ndio? Zile kazi yake ndio kanisani ni kama praise and worship. Praise and worship kazi yao ni kutuitia viumbe wa Mungu wafanyaje? Washuke kanisani. Lakini itategemea ni nyimbo zipi wanatuimbia na wao ili hao viumbe washuke. Kazi ya praise and worship ni kuiamsha dunia imwabudu Mungu. Kazi ya praise and worship ni kuamsha viumbe walioko mbinguni washuke kuja kuabudu na wanadamu katika eneo husika. Naeleweka vizuri? Mgambo au polisi anapopiga filimbi pi, maana yake anapiga filimbi kuashiria kwamba eneo alilopo kuna nini? Kuna hatari. Nimeeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo mganga anapopiga nyanga, maana yake majini huwa wanasafiri. Majini wana sehemu zao wanakwenda, wanaenda labda baharini, wana sehemu zao wanasafiri. Kwa kama majini wamesafiri au wako mbali, basi anapopiga nyanga maana yake anawaleta au anawaambia kwamba njooni. Ndio maana akishapiga nyanga chan chan chaka chan chan chaka tam tam chan chaka tam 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 tam, yani kuna namna ya kupiga nyanga mpaka yani kuna mizuka yao ile, unapiga nyanga, unapiga Felix anafahamu haya mambo, unapika ashaenda. Ndio maana nasema hivyo, huyo Neema ndio usiseme kabisa, hata Neema maneno pia. Wangapi wajaenda kwa waganga hapa? Jifanye unyoshe mkono, nyosha haraka, mramba. Kwa hiyo ukishapiga nyanga sana, yale majini yanafanyaje? Yanamuingia nani? Yanamuingia mganga. Yakimuingia mganga ndo naona anafanya. Wangapi washaona hiyo? Hili kanisa lina waongo nyie. Hujaenda wewe. Haya, nyosha. Wangapi washaona hivyo? Mungu akubariki hivyo. Jamani. Yaani wewe uso huo hujaenda wewe. Unashtuka labda tulia. Wana mikwara wale. Sisi tunavaa suti tuko wastaarabu, wale wana mikwara.
Alafu anakuambia karibu, karibu, karibu. Unaitwa nani? Wewe wa nyuma, dada, unaitwa nani? Karibu sana. Yaani hakuangalii lakini akutamka, karibu Sabrina. Karibu Sabrina, pole. Pole pole pole, biashara yako imesumbuka sana. Pole pole, naona una mkopo benki. Wewe kajuaje? Unaona vizuri? Karibu karibu. Mtoto wako. Mwanao anaitwa nani? Mzungu. What is your name? Eh? Bosi, bosi, bosi nataka visa. Mama yangu nyie. Huyu baba nyie. Unaona vizuri? Anaanza kukuambia mambo yako. Kiumbe kimefanyaje? Kimeingia kwenye mwili wake, kwa hatoi majibu yeye, anatoa majibu nani? Kiumbe. Na dawa utakayotakiwa kupewa bado jini au yule mzimu aliye ndani yake ndo anatoa maelekezo, tumia dawa hii na dawa hii na dawa hii. Kwa watumishi, Roho Mtakatifu, sawa, tunaweza kumtumia kuomba maelekezo, lakini pia tunaweza kutumia malaika wa Mungu akodi na hitaji unalolitaka mambo kuweza kufanyika na kuweza kutokea. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Utamtumiaje sasa malaika udi utaki? Utamtumiaje malaika manemane utumii? Utamhitaji wewe malaika? Ataoperate vipi malaika na wewe humwamini? Somo la malaika ulitaki? Malaika wa Bwana hufanya kituo. Hutaki. Wakaja wakamhudumia Yesu. Hutaki. Angalia hapo. Kwenye swala la ulinzi anaitwa malaika, unaletwa malaika mwenye upanga unaowaka moto. Malaika kwenye swala la ulinzi wa Mungu, Mungu analinda eneo. Wewe unalinda nini kwa mwanao anapoenda shule? Unalinda nini wewe kwenye biashara yako? Unalinda nini wewe kwenye huduma yako? Unalinda na nini? Unasema damu ya Yesu. Fundisho potofu. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za nani? Za wanadamu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Lakini kwa sababu ni fundisho ambalo 70% ya makanisa limefundishwa. Kwa mimi IPM nikija kufundisha hawaonekani wao wamekosea, naonekana mimi napinga. Mimi silindwi na damu ya Yesu, ila nimeokolewa na damu ya Yesu. Hilo nakiri. Na akafa Kristo kwa ajili ya dhambi zangu, nakubali 100%. Na kwa kupigwa kwake Bwana wangu pale msalabani, mimi nimefanyaje? Nimepona. Lakini kwa swala la ulinzi, kwa swala la mafanikio, Mungu ni Mungu wa kanuni na sheria. Kwa hiyo unaidharau damu ya Yesu? Si dharau, ila matumizi ni wapi? Niitumie? Kamtafute mchungaji yoyote muulize, nipe andiko linalosema damu ya Yesu inamfanya mtu awe tajiri. Mtafute. Ila yamejaa maandiko kwenye Biblia, inasafisha. Damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inatakasa. Ni swala la dhambi. Ni engo ya dhambi hiyo, sio engo ya mafanikio. Ndio maana kanisa liko hoi, kwa sababu aliambiwi ukweli. Yesu akakata mkate akawapa mitume. Akachukua kikombe kilichojaa divai akawapa mitume, kunyweni. Kwa nini? Kunyweni kwa ajili ya nini? Ukumbusho. Ukumbusho, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa ukimkumbuka Yesu wewe hata nyumbani unachukua unakaanga tu chapati iliyokauka na nyumba yako na familia yako na divai, mnasali pale, jamani leo tumkumbuke Bwana, tumemkumbuka Bwana Yesu. Mnakula, fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Turudi kwenye somo letu. Kwa nini mambo yako hayafiki mwisho? Ni kwa sababu huna agano. Mwambie mwenzio, mambo yako hayafiki mwisho, huna agano. Hajasikia, rudia tena, rudia tena, mwambie. Mwambie hayafiki mwisho, huna agano. Unajua agano? Tunakubaliana kuanzia leo. Niangalie, unaangalia agano gani unafanya hivi? Tunakubaliana kuanzia leo. Tutaenda kulima makanye. Sawa sawa? Tufanye agano. Mshai kuona watu wanamwaga damu, si ndio? Anajikata hapa na yeye anajikata hapa, alafu wanashikanisha damu. Kwamba hakuna kusalitiana. Atakaye msaliti mwenzie kwenye mtaji wa bilioni 1, mmoja afe. Ya agano. Ninyi mnamtaka Mungu wa agano, lakini ninyi hamfanyi agano. Siku moja akaja binti mmoja hapa, mfanya biashara mzuri. Baba, na mambo yangu hayaendi. Nikamwambia tuchinje. Tukachinja mbuzi 7. Nikamwambia utakiwi kufanya tendo la ndoa mpaka siku 14. Na hizi siku 14 tutakuwa tunasali. Ila wewe bado ni mwepesi, utakuwa unafunga ila unakunywa maji. Yaani usile chakula ila unakunywa maji. Ila mimi nitakuwa pia nafunga. Ndani ya siku 14, siku ya pili tu Roho Mtakatifu ananiletea picha, yupo juu ya kitanda. Na kuna nyimbo inapigwa pembeni. Ushaijua, sema amina. Yaani mimi nasali, yeye ikabinuka. Watu wa Mungu, Mungu sio mganga. Mungu ni Mungu mtakatifu. Maombi yenu hayajibiwi wakati mwingine kwa sababu ya kujichafua. Na sisi wachungaji baadhi yetu tunaogopa kuambia ukweli kwamba maombi yanaendana na utakatifu. Naongea hii sentensi kwa kauli kubwa na userious ulio mkubwa, watu wa Mungu. Zinaa, uasherati, uchafu wote hauendani na Mungu, hasa unapokuwa unamtafuta kulihitaji jambo fulani kwa userious ulio mkubwa. Huwezi kupiga makofi, najua. Hivi unajua kuna hali fulani hata Mungu anasema huyu mtu ananitafuta, eh? Huyu mtu ananitafuta. Tuliza hiyo sambusa, funga. Mwambie no, ni mchumba wangu kweli, lakini nipo kwenye maombi serious. Baby, kweli unanikatalia mimi niko baby, naambia siwezi. Kuna maombi serious. Mganga hawezi kuzuia usizini. Ila Mungu anataka maombi yetu yaendane na utakatifu. Ndio maana mnaombewa sana, matokeo hayaonekani kwa sababu ya kujichafua. Nani wa kuambia haya? Wachungaji tunaogopa kupoteza watu. Ukiwaambia waumini acheni dhambi, watu wanaogopa. Hilo neno sasa hivi halitamkwi kwenye nyumba za ibada. Wanaogopa. Ndio maana mimi nilivyogundua tu hivyo kwamba kanisa linatembea kwa mfano huyu, nikamwambia mke wangu, kaa hapa tupange miradi, tutafute miradi ya hela. Kaa hapa tutafute miradi ya hela. Kwa hiyo mimi unavyoniona nakuja hapa. Hapa nahubiri. Sitoki nyumbani, kuna sadaka. Ndaweka mafuta kwenye gari. Katibu yule pale wa kanisa anasikia, Neema wale pale anasikia, na waumini wa kanisa hilo wanajua. Nishafuka hizo level kwa sababu nilijua kutegemea sadaka kutapeleka wachungaji wengi kuzimu. Kwa sababu kaka, watu wanakuja kanisani wako uchi. Watu wanakuja wako uchi. Unaogopa kuambia. Ndio wanaotoa sadaka nyingi. Mtu anadanga anakuja anakuambia baba, kuna mheshimiwa waziri hivi. Yaani baba anakuambia baba, hey, we baba jamani, maombi yako yanajibu jamani, ngoja nikukumbatie baba yangu wa kiroho. Baba yule waziri baba anakuambia hivi, unajua ameniingizia milioni 30 kwenye akaunti yangu na amenunulia gari mpya baba. Baba maombi yako naomba baba hivyo hivyo kandamiza maombi, naomba kwanza ile nani ile nini kitambaa chako cha upako nikifunge leo.
Na wewe ulivyozuza ambia lete chupi niombe. Sasa yani mchungaji unashirikiana na muumini wako kwenda kulala na mme wa mtu ambaye wewe unafundisha watu waheshimu ndoa. IPM, maneno yangu hata kauka kwenye maisha yenu. Tunaogopa baba, tunaogopa kuambia waumini kwamba acheni umalaya. Tunaogopa. Tunaogopa kuambia waumini acheni kudanga. Tunaogopa. Tunaogopa kuambia watu ushoga ufai, mwanaume hawezi kuingiliwa. Tunaogopa. Ndio maana nguvu kwenye kanisa hakuna. Kuna usanii tu madhabahuni. Mungu yupi atashusha nguvu zake? Mungu aina yupi? Mungu aina yupi? Mchungaji unaogopa kusema watu wasiingiliane wanaume kwa wanaume. Mungu yupi atashusha hizo nguvu? Mchungaji mwenyewe kwanza malaya. Yeye mwenyewe ameshatoa mimba nyingi za waumini. Praise and worship yote kaimaliza, kaila yote kamaliza. Mungu yupi? Mtu anakuja amevaa short hivi. Mtu anakuja kanisani chupi hajavaa. Anakuja hapa, anakuja namtolea Bwana kwa furaha aliponipa yeye. Na kukubali baba, namrudishia. Yaani ni mtihani. Anainama hivi matiti. Yaani unajiuliza anataka kutoa sadaka, anataka kulitoa titi. Mali naning'inia hivi. Wachungaji tumekaa kimya, tunaogopa. Watu wa Mungu, Mungu ni aliye mtakatifu. Mungu anachukizwa nayo mambo. Tubadilike.
Amen.
Na kwenda church, jiangalie. Huwezi kuitwa ikulu wewe ukaenda unavyotaka. Wizara ya mambo ya ndani tu pale. Huwezi kwenda na visuruali suruali, unarudishwa na askari wale. Unakwambia hii ni ofisi ya serikali. Kama serikali unaiheshimu, kama unaweza ukaitwa ikulu ukaenda kwa mavazi ya heshima, kwa nini unapokwenda mbele za Mungu? Alafu nikisema hivi wanasema IPM unautetea Uislamu. Hakuna mtu anakwenda na kimini msikitini. Hakuna. Nipingeni, lakini ndawaambia ukweli, na nipo tayari kutoa roho yangu kwa sababu ya kuniambia kanisa ukweli.
Amen.
Nani atakwenda msikitini na kimini? Nani? Nani ataingia msikitini na kimini? Nani? Lakini leo naliambia kanisa, watu wanasema anaupenda Uislamu, anautetea Uislamu, ni Muislamu. Sawa, niite vyovyote, niite Muislamu, niite shehe, niite ustazi, niite maimuma, niite nani, niite padri, niite kardinali, lakini nawaeleza kanisa, Mungu hataonesha nguvu zake ndani ya kanisa mpaka tubadilike, tuache umalaya, tuache uongo, tuache zinaa, tuache ubaya, tujiheshimu, tuvae mavazi ya kumpendeza yeye. Kama unaamini neno hili sema amen.
Amen.
Unamwombea mtu anakutaka. Njoo. Njoo na kiti chako. Njoo yuto una kiti chako. Tupo ibadani hapa. Andiko anasema hawa wengine pasipo mifano hawaendi. Panda juu hapo. Kaa tu hapo. Wewe ndo mchungaji sasa. Wewe ndo mchungaji, mimi ndo muumini. Usikwambie ucheke. Fungua Biblia mchungaji. Baba. Baba, nimekuja hapa kwa kweli na mahitaji yangu ambayo nataka uniombee.
Ndio mwanangu.
Hivi dadi ushaoa bado?
Ni swali gani unaniuliza?
Samani baba. Chupi? Baba, kwa kweli mimi nimekuja. Baba, naota ndoto za ajabu baba, naota yani sizielewi. Yaani baba, naota ndoto naingiliwa, napelekewa moto kwenye ndoto.
Baba, nimeota wanaume wanne wananipelekea moto. Alafu wa kwanza nikamuona wewe umekuja mbele, lakini nikasema huyu pepo gani huyu?
Toka pepo.
Mchungaji, unaweza ukaa muumini akakaa hivi na mchungaji? Muumini anakuja kumuona, nguo iko hapa. Wanakujaga pale, mtu mpaka unasema hii ni nini? Mtu anakuja nguo chupi ana, yani anakuja mapaja yako. Jamani, nisikilize nikwambie, hawa wachungaji ni wanadamu. Ndio maana wengine wanashindwa na roho ndogo. Of course hakuna mtu ambaye hawezi kukwepa mitihani, lakini kuna wakati wanazidiwa. Mapaja yako hapa unaangalia hivi, unasema kwa unasema umekuja kwa ajili ya biashara yako, sawa ndakuombea, lakini mimi kwa kweli unajua haya mambo, huyu Magufuli anasumbua watu. Yani haupo, unahama. Magufuli kafuata nini kwenye mazungumzo haya? Yani unahamishwa kwa sababu ya mambo ya ujinga ujinga kama haya. Watu wa Mungu, nataka niwaambie ukweli watoto wa Mungu. Ni maneno magumu ambayo wengi hawapendi kuambiwa, lakini nataka nikwambie ukweli, Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Na ni lazima, lazima, hata kama yanatuuma, lazima tumrudie Mungu wetu. Usioneshe matiti yako madhabahuni, unalinajisi kanisa. Simama Neema, simama. Makofi kwa huyu dada. Faa hivi, kafaa zake ana huyu. Ukiwa mzuri ni mzuri tu, sio mpaka ukae uchi ndo watu wakujue ni mzuri. Sema amina. Basi kwa sababu Mungu amekupa nyashi, basi ndio uje utuoneshe hapa. Wangapi wako tayari kubadilika? Uko tayari kubadilika? Nijibu, uko tayari kubadilika?
Amen.
Mimi siogopi kupoteza muumini, siogopi. Ndio moja ya ujasiri nilionao mimi. Huo ndio moja ya ujasiri alionao IPM. Siogopi mimi kupoteza muumini, siogopi. Wala siwezi kumpigia simu muumini, mbona huji kanisani? Kama ni mkomavu, sikupigii, nikupigia nini? Simu zenyewe zinanishinda kupokea. Nikupigie wewe nini? Kwa sababu nimekusema ubadilike. Kuna mtu anakuja kanisani au anakuja kuniona, unajua huyu kaja anataka kuombewa kweli. Hata roho inakusukuma, acha nimuombee. Kwa sababu utaombewa na wachungaji wote. Mungu anakuangalia ujinga wako mpaka uache. Nenda kwa waganga, nenda huko. Huko hakuna masharti ya kuvaa vizuri, masharti ya utakatifu hakuna, nenda huko. Lakini kama unataka kuwa kupata na mnajichelewesha wenyewe, mnajichelewesha wenyewe, mtakuwa mnamlaumu mchungaji, baba hana upako. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Nani amekwambia tuna upako? Lakini matendo yako yakoje? Mko tayari kubadilika?
Amen.
Uko tayari kubadilika?
Amen.
Kuna praise and worship moja imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kaka, watu wako uchi. Watu wako uchi. Haichafuliwi embassy, haichafuliwi Katoliki, haichafuliwi Lutheran. Inachafuliwa dini nzima kwamba ona. Hujaji hapa kuonesha maumbile yako. Vaa tu smart. Mademu wa uchi uchi. Watu wanakutana nao bar. Watu wanakutana nao klabu. Wanapokuja huku kwenye mambo mengine, wanataka kutegemea kukutana na watu wenye tabia tofauti ili wawachukue wawaweke ndani. Wawe wake, wife material. Una utirio gani wewe? Sasa akikuangalia aliyemuona bar na aliyemuona kanisani ni mtu huyo huyo, tofauti tu kuimba. Yule anaimba kwa masafa, wewe unaimba Yesu ni Bwana, lakini katika matendo na muonekano ni mtu mmoja. Uko tayari kubadilika?
Amen.
Nijibu, nijibu. Hata usitoe sadaka, nijibu, uko tayari kubadilika?
Amen.
Ukitaka kuwa mhubiri wa kweli, tafuta maisha. Ukiwa mhubiri huna hela, utasema tu uongo. Sababu utaogopa kuambia. Maneno makafu kama haya watatoa sadaka? Hawatoi.
Sasa wewe unaingia zako kwenye gari huyo, unafika ATM, rrrr, milioni 2. Haya wife, twende Masaki. Sisi hatulagi Jumapili. Jumapili ikifika tukitoka hapa tumechoka tukapike tena. Tukirudi nyumbani labda ni kuoga tu, kuswim basi. Unalaza tumbo juu hivi kama unakufa, maji yanakutuliza. Sema amina. Lakini Jumapili tukimaliza ni Masaki, shughuli imeisha. Niki yuko hapa, Light yuko hapa, mimi niko hapa. Katibu wangu apendi pendi sana hayo mambo. Sema amina, labda mwaka ujao. Tuna enjoy pale. Tunakula chakula tunachokitaka, tunaingia kwenye magari yetu, tunaenda kupumzika nyumbani. Tunasubiri siku nyingine ya Bwana. Lakini ukiwa una maisha mchungaji, unaungaunga, unasubiri sadaka hizi. Kaka, atakuja mtu hapa amevaa uchi, hutomwambia haifai. Na mimi sio mtu wa kukopesha kwa sababu moja, ukimwacha mtu aharibikiwe, Mungu hatamuuliza yeye. Mungu atakuuliza wewe kiongozi unayemuongoza yeye, kwa nini hukumwambia? Ndio maana mimi kuna kitu kinaitwa Amusing Movement. Amusing Movement ni mpelelezi anayekufuatilia bila kukwambia ukiwa naye. Yaani nikishakujua wewe ni mbaya hapa kanisani, sitakwambia wewe ni mbaya. Ila mimi nitapata taarifa zako nikiwa na wewe karibu. Alafu nitakuangalia kii yako ya mwisho ni nini? Nikubutuweje? Na unaweza ukaondoka ukijiona uko salama, lakini mimi nakufuatilia huko ulipo. Mkono wa nabii ni mrefu, unafanana tu na serikali. Kwa sababu kuna mengine hutoyajua ukimshtua mapema. Ndio maana uchunguzi wa wenzetu kule hawakamati ndo wachunguze, wanachunguza ndo wanakamata. Vitu viwili tofauti hivyo. Kwa sababu unaweza ukamkamata mtu alafu ukawa hujapata uliyotaka, au ukayapata robo au nusu. Au wawi mhalifu haraka kule wenzetu. Au wawi. Huku mkimkamata tu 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 mnapoteza cheni kubwa, mnaipoteza. Kule unawekwa kabisa tuli. Mara unamezeshwa leo kidonge hiki kinaitwa kidonge cha kukumbuka matukio yote uliyofanya. Alafu unawekewa CD pale. Unaanza kuongea mwenyewe, mimi hivi nimeua. Kesho anakuwekea kidonge cha kukumbuka uongo uliosema wote. Taratibu wana wewe. Kwa hiyo usijifunze kupanic unapomwona mtu mbaya. Usijifunze. Ukisha huyu ni mbaya, sawa. Mchukue na yeye. Wakati anakupeleleza na wewe mpeleleze. Kwa hiyo mtajikuta mnapelelezana. Alafu tutaangalia nani atakayepeleka ripoti makao makuu. Sema amina.
Amen.
Usiogope kupelelezwa, usiogope kuchunguzwa. Mimi nashangaga watu wanaogopa. Oh, ukimwona polisi unaogopa. Ukimwona sijui usalama taifa unaogopa. Unamuogopa nini sasa? Unauza madawa kulevya? Kiongozi mmoja wa majeshi aliniuliza, IPM ushai kupita popote? Nikamwambia sijapita popote. Kwa nini mkuu? Ambie una ujasiri ambao sio wa kawaida. Kaambia Mungu tu. Mungu tu. Kwa sababu watu wanatembea kwenye biti ya hofu. Sema haya maneno. Sijakusikia. Sio hofu. Watu wanatembea kwenye biti ya hofu. Rudia maneno.
Watu wanatembea kwenye biti ya hofu.
Safi. Bwana kaingia kwenye mfumo. Kaingia kwenye mfumo, anaogopa. Tumwambie hii kesi haina dhamana. Unaingizwa kwenye mfumo wa hofu. Mwambie Bwana hii hajawahi kurudi mtu. Mwambie sawa, haina shida. Mungu yuko na mimi. Ukisema tu hivyo anaenda kudiscuss, bwanangu huyu jamaa ana imani. Tufanyeje? Sema amina. Wakikupeleka polisi waache wakupeleke. Wakikupeleka mahakamani waache wakupeleke. Wakikupeleka gerezani waache wakupeleke. Ukweli ulionao ndani ya moyo wako simama nao hata kifo. Mungu atakusaidia.
Amen.
Ana wengine mkishasikia tu polisi, ye. Ukisikia mahakama, ye. Ukisikia sheria, ye. Hapana. Yaani ni nyumba tu zile, na wale ni watu tu wenye akili timamu tu wanaoishi na sisi, wanaojua kwamba wako wanadamu wenye kusingizia watu. Kuna watu wako duniani kusingizia watu wengine, kuna watu wako duniani kuchafua watu wengine. Lakini hata Nuhu alichafuliwa, watu walikunya mavi kwenye safina, lakini maono yalitimia. Na kuombea kupitia ibada hii, maono yako yakatimia in the name of Jesus.
Receive, receive.
Usiogope.
Amen.
Ni sehemu ya maisha kutukanwa, ni sehemu ya maisha kuchafuliwa, ni sehemu ya maisha kuumizwa, ni sehemu ya maisha kubezwa, ni sehemu ya maisha kushushwa, ni sehemu ya maisha kutukanwa.
Yeah. Yeah.
Lia mwanangu, lia tu, lia, usiogope. Kama wanakuumiza lia, toa huo uchungu, lakini hautatoa uchungu kwa ajili yao, utatoa machozi kwa ajili ya Mungu. Hautahuzunika kwa ajili yao, utahuzunika kwa sababu unaamini kesho yako ni nzuri zaidi.
Yeah.
Uliferi miaka miwili, ulianguka miaka miwili, lakini yuko Mungu asimamishaye.
Ndio.
Anasema mwenye haki wangu hata akianguka mara saba nitamsimamisha tena. Lazaro alikuwa kaburini, siku ya tatu akafufuka. Yuko Ayubu aliyeumwa, aliyekuwa amebarikiwa na akaharibikiwa mali zote, lakini mali zikarejea. I prophesy in the name of Jesus, mali yako ikarejea, baraka yako ikarejea, neema yako ikarejea, mafanikio yakarejea, utu wako ukarejea.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Mmoja sema amen.
Ah.
Kuanguka sio kuferi katika maisha.
Yes.
Mwambie mwenzio maneno. Mwambie tena.
Kuanguka sio kuferi kwenye maisha.
Kuanguka sio kuferi kwenye maisha. Kuna watu wataudauti utumishi wako. Watasema wewe sio mtumishi wa Mungu. Kusema kwao wewe sio mtumishi wa Mungu, hajasema Mungu. Waliotudharau hatujasoma ndio tunakaa nao kwenye ndege. Waliotudharau hatujasoma ndio tunawapa mikataba watusainie. Waliotudharau hatujasoma wao wanakaa economic, si tunakaa VIP.
Yeah.
Waliotudharau hatujasoma tunaendesha gari ambazo hawawezi kusubutu kuzisogelea.
Yes.
Usiogope Afrika, amka Afrika.
Yes.
Ninaona neema ya Bwana ikishuka jioni ya leo.
Prophesy.
Ninaona nuru ya Bwana ikishuka jioni ya leo.
Yes.
Acha Mungu akakubarikia.
Prophesy.
Maandiko yanasema utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo.
Amen.
Nuru ya Mungu ikawe juu yako.
I receive.
Niona kibali juu yako.
I receive.
Amka Afrika, amka Tanzania.
Yes.
Iko neema juu yako. Usikate tamaa wala usivunjike moyo watu wanapoyasema mabaya yako. Neema yako ni kuu, mwanga wako ni mkuu, nuru ni mbele iko juu yako, upendo uko ndani yako, Mungu yuko ndani yako. Utafanikiwa kwenye kila jambo. Utakuwa ni mtu mwenye biashara kubwa, utakuwa ni mtu mwenye huduma kubwa, utakuwa ni mtu mwenye kibali kikubwa.
Yes. Yes. Yes.
2025 Bwana atakuwa na wewe.
Yes. I receive.
Atakusimamia, atakuonekania, atakushika kwa mkono ulio hodari ambayo hujawahi kumiliki. Bwana atakupatia kwa mikono miwili. Mtu mmoja aseme amina.
Amina. Amina. Preach.
Tunakubali kulia kuzipambania ndoto zetu. Hatulii kwa sababu wanatuumiza, tunalia kwa sababu wanatutia uchungu wa kupambana zaidi ili kuzifikia ndoto zetu.
Yes.
Hatuko duniani kushindana na wao, hatuko duniani kupambana na wao. Future zetu tunazijua sisi, maono yao hayatuhusu, mafanikio yao hayatuhusu, magari yao hayatuhusu, magorofa yao hayatuhusu, maisha yao mazuri hayatuhusu.
Yeah.
Tunayaangalia kama mfano, lakini tunazo ndoto zetu mwanangu, tunayo huduma yetu mwanangu, tunaye Mungu wetu mwanangu.
Ndio.
Atatufanikisha, atakuinua, atakufanikisha, atakuinua, atakuwezesha.
Amen. Amen. Amina.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Yes.
Kuna sehemu tunaelekea.
Amen.
Sanda bahaya.
Receive.
Nasema kuna sehemu tunaelekea. Huyu Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim, kama alivyomfanikisha Suleimani, atakufanikisha na wewe.
Yes. Amen. I receive.
I speak in the name of Jesus.
Yes.
Atakufanikisha na wewe.
I receive.
Nakuombea malaika wa Mungu watembee na wewe kuanzia leo.
Yes. I receive.
Utokapo uingiapo, ukafanikiwe.
I receive. I receive.
Ukapate pesa za Tanzania na pesa za kigeni.
I receive.
Ukapate marafiki wa Tanzania na marafiki wa kigeni.
I receive.
Ukapate magari ya Afrika na magari ya nje ya Afrika.
Amen.
Ukapate kampuni za Afrika na za nje ya Afrika.
Yes.
Yes.
Ukapate connection ya Afrika na ya nje ya Afrika.
Yes. Yes.
Nyosha mikono, sema ile.
Amen. Mm.
Wao wametangulia kuolewa. Kutangulia kwao kuolewa sio kizuizi cha wewe kutokuolewa. Kutangulia kwao kufunga ndoa sio kizuizi cha wewe kutofunga ndoa.
Yes.
Usiumie kwa sababu wao Mungu amewapa kutangulia. Mungu amewapa kutangulia ili akupe imani kwamba kama alifanya kwa huyu hawezi kushinda kutofanya kwangu pia.
Yeah.
Kila mtu ana wakati wake, brother. Nakubariki katika jina la Yesu.
See?
Nasema kila mtu ana wakati wake.
Amen.
Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa.
Hey.
Yeah.
Wewe wakati wako wa kufa haujafika bado. Ndio maana Mungu amekuacha mpaka leo. Ana kusudi na wewe mramba. Acha kukata tamaa, acha kuangalia nyuma.
Yes.
Yaliyoko mbele ni bora zaidi, yaliyoko ndani yako ni makubwa zaidi.
Yes.
Amka kuanzia leo, kuwa na imani iliyo kuu, kuwa na imani iliyo thabiti.
Amen. Yes. Yes.
Aliyekutokea yeye atakuokoa, yeye atakubariki.
Eh. Eh.
Nielewe, mtu mmoja aseme amina.
Amina, amina.
Sometimes unapanga mipango haiendi. Mungu anawaleta watu mikononi mwako na unaona kabisa hii ni fursa ya mimi kutoka. Kuna wakati unaamka Jumapili una mawazo, alafu unapigiwa simu ya Jumatatu, unaona kabisa Jumatatu ya kuuaga umasikini imefika, lakini unakutana na Jumatatu waliotakiwa kupigia simu hawakupigii. Unakata tamaa, unasema hii ndio ilikuwa dili ya mwisho ya mimi kuacha umasikini. Nisikilize nikwambie, kuna wakati Mungu anazileta baraka kwenye mikono yako, si kwamba wakati wake umefika, bali anakuwekea maandalizi ndani ya moyo wako ya kwamba kuna kitu kinakuja kutokea. Wanielewi? Kuna wakati Mungu anakuletea neema na anakuonesha gari ya ndoto yako, na unakwenda showroom inayochagua, lakini pesa iliyotakiwa kuingia haingii. Unasema baba ameniacha, labda nina mikosi mingi. Nataka nikueleze habari njema Jumapili ya leo, kwa wewe uliyesimama na wewe uliyeamini ya kwamba mateso yana mwisho. Nataka nikwambie mateso yana mwisho. Huwezi kuteseka siku zote, huwezi mtu aseme amina.
Amina, amina. Preach.
Kuna wakati wa kulia na kuna wakati utarudi Tanzania, utasimama mbele ya madhabahu hii ya IPM, utatoa machozi kwa shuhuda, brother, kwa yale uliyoyapitia na kwa machungu uliyoyaona, ya kwamba nilikwenda kwa IPM nikakaa wiki nzima guest, nasubiri mtumishi wa Mungu aniombee, nasubiri kazi yangu ifanyike. I pray in the name of Jesus, ya kwamba maombi haya Baba Raba Sanda Basaya, ya kwamba Mungu uliye hai hautakwepa mtoto wako huyu, baraka zako zisipite juu yake.
Yes. Receive.
Ninamuombea kwa dhati ya moyo wangu katika jina lipitalo majina yote, ya kwamba baraka zitakuwa juu yake, kibali kitakuwa juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Acha ukuu wako uonekane, acha neema yako ionekane.
Hey. Yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Uko wakati utafika, Lili, wakati utafika utaambia Mungu, nilikuwa nalala chumba kimoja cha ajabu, chumba ambacho hakina AC, chumba ambacho hakina hadhi, hata ndugu zangu nashindwa kuwaita kutoka kijijini kuja kunisalimia. Watafikia wapi? Watalala wapi? Watakula nini? Unaogopa hata kuwaita rafiki zako. Ukitaka kukutana, mnakutana baa, mnakutana kwenye eneo lisiloeleweka. Toa tu hayo machozi mwanangu, usiogope, toa machozi.
Hey.
Si kwamba Mungu hakuoni, si kwamba Mungu amekuacha, si kwamba Mungu hasikii, si kwamba yeye ni bubu. Anasema mimi ni Mungu ninayesikia, niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua.
Hey. Hey.
Baba atakutetea, Baba atakuokoa, Baba atakulinda.
Amen. Amen. Amen.
Mtu aseme
Amen.
Mama mmoja akaja hapa akaniambia, baba, nimetoka mkoani, nimekuja na mtoto wangu niliyemzaa kwa tumbo langu mwenyewe, lakini ni mtoto ambaye aliwekewa sumu asinipende, lakini nikasema kwa sababu nataka nije kwako, nikajilazimisha kufikia kwake. Lakini nilipofika kwake akanifukuza mbele ya mwanamke wake. Nikamwambia, mwanangu, sijaja kuishi kwako, nimekuja tu kwa mchungaji Dar es Salaam nimuone IPM, nakaa tu siku kadhaa kwa ajili ya maombi. Mtoto akamwambia, hapana mama, naomba uondoke. Mama yule akaondoka usiku kwa mtoto aliyemzaa mwenyewe, akaenda mpaka stendi, akakaa pale stendi, akanipigia simu akanambia, baba, mwanangu aliyetakiwa anipokee amenifukuza, nimekaa hapa stendi nasubiri kesho ifike nije kwako. Nikamwambia usijali mama, uko stendi wapi? Akanambia sipajui hapa nilipo. Nikamwambia nipe bodaboda yoyote niongee naye. Aliponipigia nikaongea naye, akanambia niko Mbande. Kumbe amekwenda kufikia Mbande, nauli ya kurudi Mwanza hana, nauli ya kulala hoteli hana, na mwanaye amemfukuza. Kumbe kuna mama zamani alikwenda kwa mganga akasema, huyu mwanamke namfarakanisha na watoto wake. Wako wazazi ambao wamefarakanishwa na watoto wao. Nikamfuata mpaka Mbande na gari yangu, nikamchukua, nikamleta Mbezi, nikampeleka hotelini, nikamlipia, nikamuona, nikamhudumia, na ana biashara yake ya genge leo inaendelea vizuri kwa jina la Yesu. Hautoharibikiwa. Umemwamini nabii wa Bwana, hautoharibikiwa.
Amen.
Mungu akuinue mwanangu.
I receive.
Unielewe, nasema Mungu akuinue, akufanikishe.
I receive.
Ibada leo isiyo ya kawaida kwako.
Yes. Yes.
Anayeamini aseme amen.
Amen.
Tumezaliwa ili kupitia maumivu, maumivu yatakayogeuza furaha zetu za kesho. Tumezaliwa ili kulia, lakini si kulia ili tufe, ili tulie ili Mungu aoneshe ramani ya kwamba ulizaliwa unalia ili uzipambanie ndoto zako. Ulizaliwa unalia ili uishike ndoto yako. Unapopitia mateso, unapopitia maumivu, usiyaone maumivu, pata uchungu wa kupiga kazi zaidi. Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Nyosha mikono miwili juu. Nashangazwa na neema yako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa, nashanga. Maanisha mbele za Bwana. Oh, oh, oh.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.